Marahaba. 2, 3. Tena. Haya, 1, 2, 3. Vizuri sana, tujishangilie. Radi.
Kutambua na kujifunza maana ya maneno mapya ni jambo la muhimu sana kwa uwezo wa wanafunzi wa kuelewa maandishi na kutoa mawazo yao. Wanafunzi wanakuja shuleni wakiwa tayari wanajua maneno mengi. Hata hivyo, wanahitaji kusaidiwa kujifunza maneno magumu zaidi na maneno hususan yale yanayohusiana na uzoefu wa shuleni. Wakati wa kujifunza msamiati mpya, wanafunzi hawahitaji tu kuweza kutambua neno katika maandishi au hadithi, lakini ni lazima pia waelewe maana ya neno hilo. Kujifunza maana ya maneno mapya kwa uwazi na mahususi ni muhimu kwa wanafunzi, hususan wale wasiozungumza lugha ya kufundishia darasani. Kuna njia nyingi ambazo unaweza kutumia kutoa utangulizi wa msamiati mpya na kuwatia wanafunzi hamasa kufanya mazoezi ya kutumia maneno mapya darasani. Kufundisha msamiati mpya kwa usahihi na mara kwa mara kunasaidia wanafunzi ambao hawazungumzi lugha ya Kiswahili, lakini pia husaidia wanafunzi wote darasani kwako. Tunapofundisha msamiati mpya, hasa kwa wanafunzi ambao wanajifunza lugha mpya, ni muhimu kuwapa wanafunzi fursa za kutosha za kusoma maneno mapya, kusikia yakitumika na wao wenyewe kuyatumia. Kufundisha msamiati wa maneno mapya kunahitaji kupangilia.
Leo nitawasimulia hadithi nzuri sana. Katika hadithi hiyo kuna maneno. Sasa tuangalie ni maneno gani. Neno la kwanza, maua. Wote tuseme maua. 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 Huku mwisho mmeona? Maua. Maua. Hapa? Maua. Hapo? Maua. Maua. Je, watoto wazuri, nani amewahi kusikia neno maua au akaona maua au maana ya maua? Ehe. Yanapendezesha nyumba. Katuambia yanapendezesha nyumba. Mwingine?
Darasa.
Yanapendezesha darasa. Kwa hiyo maua ni mmea ambao unapendezesha sehemu, iwe darasani au nje. Hapa basi tutaangalia mfano wa ua. Sio mfano, ni ua. Ua. Ua letu lina rangi gani? Njano. Ua letu lina rangi ya njano na nini? Kijani. Njano na kijani. Kwa hiyo maua mengine yanakuwa na rangi tofauti. Tumeelewana eh? Haya. Tutaangalia neno la pili linalopatikana katika hadithi yetu. Neno hilo ni kivuli. Wote tuseme kivuli. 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 Hapa? Kivuli. Hapa? Kivuli. Pale? Kivuli. Kivuli. Je, nani ameweza kusikia neno kivuli? Kivuli wewe unafikiri ni nini? Kivuli. Ehe.
Kivuli cha mti.
Kivuli cha mti, vizuri sana. We?
Kama ukikaa sehemu ya ambayo haina jua.
Kama ukikaa sehemu ambayo haina jua. Kivuli ni sehemu yoyote ambayo haina jua. Inaweza ikawa mwamvuli, mti au hata turubai. Tunasema amekaa wapi? Kivulini. Ila mara nyingi ni chini ya mti. Tumeelewana? Ndio. Tunaweka neno letu pale, kivuli. Tuangalie neno lingine linalopatikana kwenye hadithi yetu. Neno lingine linalopatikana katika hadithi yetu ni nyuki. Wote tuseme nyuki.
Nyuki.
Haya, nani ameweza kusikia neno nyuki? Au nyuki ni nini? Nyuki ni nini? Tusaidie.
Wanatembelea kwenye maua.
Wanatembelea kwenye maua. Ehe. Wanatembea hivi au wanafanyaje? Nyuki, nyuki. Tunataka neno maana ya nyuki. Ehe.
Anatuletea asali.
Anatuletea asali. Lakini ni nani? Ehe.
Ni mdudu. Vizuri sana. Nyuki ni mdudu. Nyuki ni nani? Nyuki ni mdudu. Hebu tumwangalie. Jamani, tunamuona? Nyuki wetu tunamuona? Wote mnamuona vizuri? Huyu ni nyuki.
Wakati mwalimu anapojadili maneno ya msamiati wa msingi kabla ya kusoma hadithi, anahakikisha kwamba wanafunzi wana ujuzi wa awali ulio muhimu ili kuelewa ujumbe wa hadithi. Kutegemeana na hadithi, unaweza kutoa utangulizi wa maneno mawili au matatu ya msamiati wa msingi kabla ya kusoma kwa sauti. Kisha, wakati ambapo maneno ya msamiati mpya yamesomwa kwenye hadithi, unaweza kuwaambia wanafunzi kukariri fasiri ya neno hilo kwa kutumia mfano kutoka kwenye hadithi. Kupitia mkakati huu wa kupitia msamiati, wanafunzi wote ikiwa ni pamoja na wanaojifunza lugha wanayo fursa ya kujifunza maana ya maneno mapya, kuunganisha maneno na maisha yao ya kawaida wanayosikia kwenye hadithi, na kisha kuyatumia maneno hayo wenyewe. Mara wanafunzi wanapokuwa wanayafahamu maneno ya msamiati mpya, kuna njia za aina nyingi ambazo wanaweza kuzitumia kufanyia mazoezi.
Sasa tunaenda kucheza mchezo kukuza ufahamu. Atakuja mmoja hapa mbele, tutamfunga macho, alafu tutachagua neno letu moja hapo, tutaelezea maana yake na yeye tutaelezea naye atatuambia maana yake ni nini.
Kwa mfano, wanafunzi wanaweza kufanya mazoezi ya kutoa fasiri za maneno kucheza mchezo wa chemsha bongo. Katika shughuli hii, mwanafunzi mmoja lazima awe ndiye anayechemsha bongo na kujaribu kugundua neno ambalo wanafunzi wengine wanalielezea.
Haya, nani yuko tayari kufumbwa macho hapa? Nani, nani, nani? Haya, dada njoo hapo. Haya, changamka, changamka. Angalia huku. Tunamfunika. Shika. Haya, watoto wazuri, tuchague neno. Tayari eh? Haya. Haya, nani anaweza akaelezea ili huyu atuambie ni nini? Haya, simama.
Yanayopendezesha nyumba.
Yanayopendezesha nyumba. Mwingine? Ehe.
Yanayopendezesha darasa.
Yanapendezesha darasa. Mwingine?
Yanayopendezesha bustani.
Yanapendezesha bustani. Haya, mtoto mzuri. Ni nini?
Maua.
Maua. Amesema nini? Maua. Maua. Haya, tumshangilie radi radi. Vizuri sana kaka.
Njia nyingine inayovutia kwa wanafunzi kufanya mazoezi ya msamiati wakiwa katika jozi au vikundi vidogo ni ishara au mjongeo unaowakilisha fasili ya neno linalolengwa.
Hebu watoto wote tuinuke tuonyeshe jinsi ua linavyochanua.
Mwalimu atasema neno, kisha wanafunzi wataigiza neno hilo kadri wanavyoweza.
Haya, twende, ua hilo linachanua.
Shughuli hii inahamasisha wanafunzi wenza kufikiria kuhusu maneno katika njia mbalimbali na njia inayovutia na kuwafanya wanafunzi wote washiriki katika kukuza msamiati.
Tunaenda neno la pili ni kivuli. Neno letu la pili ni kivuli. Haya, tuinuke juu. Haya, tuonyeshe kivulini kunatokea nini? Jamani, sinzia kivuli, upepo umepita. Sinzia, sinzia, sinzia. Haya, vizuri sana. Pasha, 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 pasha. Moto. Haya, neno letu la tatu ni nyuki. Haya, watoto darasa zima, haya, zunguka nyuki. Jamani, safi kabisa. Rudi ukakae. Bado simama juu. Neno letu la nne ni uzio. Haya, tuonyeshe uzio.
Katika kila moja ya shughuli hizi, mwalimu anapaswa kuwa anazunguka darasani akisikiliza na kuwatazama wanafunzi. Kama unaona wanafunzi wamechanganyikiwa au wanatoa fasili ya mojawapo ya maneno isiyo sahihi, unaweza kusahihisha kwa urahisi na haraka kwa kuwaruhusu wanafunzi kuigiza maneno mapya kwa namna mbalimbali. Kuona na kusikia neno lililotumika katika hadithi, Wafasiri maneno yao wenyewe katika shughuli ya chemsha bongo au kufasiri katika mjongeo wa shughuli ya ishara. Unaweza kuwasaidia wanafunzi kuondoa wasiwasi kwa kuhusisha haya maneno katika kusoma na mazungumzo yao ya kila siku. Kumbuka, hizi ni njia chache tu kati ya nyingi ambazo wanafunzi wanaweza kufanya mazoezi ya maneno mapya. Siyo tu kwamba zinafurahisha na kushirikisha, lakini pia zinawapa walimu fursa nyingi za kupima uelewa wa wanafunzi mmoja mmoja.